Sisi tuliingia kule na chama cha ODM. Mimi Aisha Jumwa nilishika kibwebwe nikafunga mishimboko iwaiga my friend hapa kwangu. Na wakikaa wenyewe wanajua kwamba pale namba tumepoteza. Na nikatembea hii Kenya, wacha Mombasa, RailaOdinga alikuwa partner wake ni mimi kwenye chopa, wacha wao watembea na gari. Mimi nilikuwa niko hewani na RailaOdinga. Tukilandi hapa kesho tuko Marsabit. Asubuhi akinipigia simu namwambia boyfriend wangu mimi naenda kutoa lift saa hizi. Haya mwendapi? Namwambia we tulia tu utaniona jioni. Mzee yuko hapa bega kwa bega na Aisha Jumwa. Tutembea Kenya hii, wacha pwani, kufanya kampeni za ODM. Na tulijua ya kwamba tutafanyia kampeni mtu ambaye manifesto yake inaoana na vitu mashaka yetu sisi watu wa pwani. Kilichonishangaza ni tarehe 6, ni tarehe 9 mwezi wa 3 2018. Nilikuwa niko saluni kwa taarifa yenu nasongwa nyele. Ilibidi nisinyoe nyele kwa hasira, mpaka leo nasisongi tena. Manake niliyoyaona ni mazito. Naona RailaOdinga toka Harambee na Uhurukenyatta wapeana mikono. Nilimwambia huyo aliyekuwa anisonga ni hapa kwanza niangalie yule ni Raila ama ni mtu mwingine. Nilipoona ni yeye yuwasema Kenya ni kubwa kuliko kitu kingine, nilimwambia ni atende kinyozi. Nataka munipate vizuri sana. Nikamuangalia, nikashika kichwa, nikasema sasa mimi Aisha Jumwa, Raila aliniambia Mkikuyu si mtu, ni waizi wantumalizia vitu vyetu pwani. Uhurukenyatta hafai, ni mlevi, dereva ni mlevi, kondakta ni mwizi, tutafikaje kwenye gari lile? Yote hayo ghafula yakatika, watu wakaenda wakapana mikono. Tukasema sawa, si ankwenda kwa saizi yake. Mimi na Dori nasi guna ndiye mpaka kwa William Ruto, hana sisi tunkuja. Mabaya hayo. Yeye akwenda kwa saizi yake na sisi tukaenda kwa saizi yetu, kila mtu atafutie watu wake. Mabaya hayo. Barua zikatoka za mimi na Dori. Tukaulizana, haya tuanzie wapi baba? Akasema itabidi twende kule ambako tuambiwa twende. Tukaenda. Tukawaangalia, tukaondoka. Kidogo barua nyingine. Tukasema hapa itabidi tumfuate yule Raila, tukamwambie maneno. Mimi huyo na Dori tukafika paka pale. Tukamwambia Mheshimiwa Raila, ni vipi hivi, mbona vyatufuatafuata? Akatuambia kwa kauli yake na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, akasema mimi sina shida na nyinyi, lakini nasukumwa sana na Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho amenipa mimi makataa ya kwamba kama hamutatoka kwa chama, yeye ataresign kutoka kwa chama. Tukamwambia ala, haya, kwa hivyo wasemaje mwana chama hiki ni chako? Akasema nendeni nitawajibu. Raila aliangalia senti na Ali Hassan Joho na Jumwa na Dori hawana lolote. Kwa hivyo akatagua senti na Ali Hassan Joho. Sisi na Dori tukawa ni kudhalilishwa, lakini mbavu za Dori hazikuwa za Aisha Jumwa. Dori ilifika mahali akasema mimi na surrender Aisha, manake nimedhalilishwa vya kutosha. Na Joho ameshika kamba hivi kana kwamba alikuwa anamfunga shingo yuwamaliza hivi. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, haya maneno ninayozungumza si maneno yangu, ni maneno niliyoambiwa na Raila kuhusu Joho na kumdhalilisha.